Biblia inasema Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Yako huo ni uchoyo, natupa kwa baraka kubwa, Neno lake linasema kwamba anataka kututajirisha sana.
Wetu sio mchoyo, tupa vitu vingi vizuri. Ipo kanuni ya kupanda mbegu.
Kina Bruno, design ya kina Bruno. Labda umetoka huku na chungwa, umempa mwenyewe chungwa kabisa au andazi. Chukua. Anaanza kula. Alafu namwambia tena naomba. Anarudishia na ficha huku nyuma. Kumwambia naomba na mimi kidogo. Anaweza akakuangalia akarudisha hivi akafinya hivi. Kadogo. Hiyo ndio akili yetu kanisa. Biblia inasema Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Hiyo pumzi umeinunua wapi ukaweza kwenda Kariakoo kufanya biashara? Hiyo mikono umepata wapi nguvu ya kwenda kufanya kazi zako binafsi? Umepata wapi kama sio kwa Mungu? Lakini unapokuja kumtolea Mungu unamfanyia kwa kificho. Aliyekupa kwa mkono wa kuume unaanza kuona. Mwambie jirani yako, huo ni uchoyo. Mungu wetu sio mchoyo. Anatupa kwa baraka kubwa. Anatupa vitu vingi vizuri. Tena neno lake linasema kwamba anataka kututajirisha sana. Lakini ipo kanuni ya kupanda mbegu. Na mbegu yenyewe sio ya kwako, imetoka kwa huyo huyo Mungu. Lakini anataka akuone unapanda pandaje kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kuburudika, kwa moyo wa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema habari ya kutoa, usianze tu mambo ya pesa. Chochote ulicho nacho sio chako, kimetoka kwa Mungu. Niambie wewe umejipa kitu gani? Ni unywele mmoja? Huna. Ni sikio? Huna. Hiyo suti? Huna. Chochote kile ulicho nacho mtu wa Mungu kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndiye aliyekupa uweza wa kupata hicho kitu. Ndiye aliyekupa maarifa ya kutafuta. Ndiye aliyekugusa kwamba mwanangu, ukifanya hivi, ukifanya hivi utapata hiki. Ukienda hapo ukifanya hivi umepata hivi. Kwa hiyo vyote ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Twende tukaendelee katika lile neno tukiwa tunatafakari. Wakati wote, yani ukipita ukutana na shida fulani, huyu ni mjane, una kitu cha kutoa. Huyu ni yatima, una kitu cha kutoa. Huyu ni mgonjwa, una kitu cha kutoa. Huyu hapa amekwama tu kama hivi tena anasema sijui anaumwa tumbo nini, una kitu cha kutoa. Kila mahali, ili hawa wengine wote wampe utukufu nani? Lakini si ajabu tumebarikiwa, tumekuwa wachoyo hata kwa hawa watu. Wewe Bwana, na wewe nimechoka na wewe Bwana umezidi. Moja. La pili, kinatuletea tamaa na kiburi. Umebarikiwa, Mungu amekubariki. Unaona tena watu fulani, yani hata kuongea nao, yani kama vile za siku, kwa sababu hatamani hata. Kuna ndugu yangu mmoja anasema yule binti, yule mtoto ni ndugu yetu pia. Walikutana mahali fulani. Sasa yule akawa na marafiki zake. Yaani anamsalimia kama vile hamjui, kwa sababu anajiona ni matawi ya juu. Mpaka yeye amekuja kwa furaha, jamani, habari za siku nyingi nini? Nzuri. Nzuri. Viwango vimebadilika. Umebarikiwa hata kanisani ulipokuwa unasali unaona hapa sasa hapanifai. Wengine wamefikia hatua hata kudharau wazazi wao. Wanawakataa, wewe baba, mimi unaweza kunizaa wewe? Kwa sababu amemwona baba hali fulani fulani yeye. Huo ni ukengeufu wa shetani. Hicho ni kiburi cha shetani. Unachukua mapato Mungu aliyokupa, unaenda kuyapeleka kwa shetani. Unanunua starehe, unanunua anasa, Unanunua mambo machafu, unaenda kwa waganga, unawapelekea sadaka katika madhabahu zao. Nguvu aliyokupa Mungu unaipeleka kwa shetani, unaenda kupanda mbegu kwa shetani. Ni ukengeufu. Tumekwama wapi? Huyu Mungu wa maongezeko anasema tujiulize, mimi binafsi nimekwama wapi? Wewe umekwama wapi? Yeye ni Mungu wa maongezeko, ametuzaa katika maongezeko. Hapo ulipo sipo pako, kama mwinjilisti alivyosema asubuhi. Hapo ulipo sipo. Kuna mahali Mungu anataka uende, lakini umekwama kwa sababu ya mbegu. Mbegu ya kuzaa wewe umeila, umeipoteza, umeitupa, umeikanyaga kanyaga, haiwezi kuzaa kitu. Na Mungu ni Mungu wa kanuni, anatembea katika kanuni. Utavuna ulichopanda. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna vitu vingi. Ni nani asiyependa vitu vingi? Vitu vingi ni raha. Hata ukiwa na nguo nyingi pia ni raha. Unachagua leo nitavaa hii, kesho nitavaa ile. Asikudanganye mtu kwamba uwe na nguo moja hiyo hiyo ukanikuvae. Haipendezi wala haimpi mtu utukufu. Ukiwa na chakula kingi pia ni raha. Leo nimekula mpaka mtu upate hamu. Nina hamu ya maharage, sio maharage maharage na wewe. Hakuna hicho kitu. Mpaka upate hamu fulani kwamba nina hamu ya maharage. Sio ukisikia tu tunabandika nini maharage. Mama sasa mbona mpaka sasa hatujapewa? Kwani maharage yako hamna? Tupate hamu ya maharage. Pilau sio mpaka Christmas jamani. Hata siku ya leo inapikika tu. Sausage mpaka sio mpaka uende sijui mjini wapi. Inawezekana. Chips salva hata nyumbani zinapikwa, sio mpaka posta. Bwana Yesu asifiwe sana. Nunua viazi, weka ndani, weka mafuta, weka sausage, weka nyama ya kuku, mama akange chipsi. Menu ya chipsi iwepo kuanzia leo kwenye nyumba zenu. Chipsi ziwepo, sio ugali, maharage, ubwabwa nini. Chipsi ziwepo, kila kitu kiwepo, pilau nini kiwepo, vitu vitamtamu viwepo. Inawezekana. Mwambie Bwana Yesu inawezekana. Kwa sababu wewe ni Mungu wa maongezeko, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa vitu vingi. Inawezekana, hata kwangu inawezekana. Kuna mahali nimekwama, lazima nitoke hapo. Lazima nitoke hapo. Haleluya.